Bwana, moja kati ya story ambazo zilimake headline ni kuhusiana na ile habari ya bidada ZUCHU kujifungua. Bwana Maimartha wa Jesse alikuja na hiyo taarifa kwamba ZUCHU amejifungua bwana, ambapo kiukweli limake headline sana huko mtandaoni, sio kawaida. Sasa this time around ni kwamba wadau na mashabiki wa ZUCHU bwana, wengine walianza kuna hospitali ilitajwa kwamba ZUCHU ameenda kufanyia operation na kujifungua katika hospitali hiyo, jambo ambalo lilipelekea mashabiki wa bibie ZUCHU bwana kwenda katika hospitali hiyo kumsubiri ZUCHU atoke, kama vile kuja kumpongeza, kufurahia, kusherekea na vitu vingine kama hivyo. Lakini huku mtandaoni napo pia wadau mbalimbali wamekuja kutia maneno kuhusiana na kile ambacho amekitangaza Maimartha kwamba ZUCHU tayari amejifungua mtoto wa kike kwa operation, japokuwa yeye mwenyewe ZUCHU amekanusha. Lakini pia vile vile bwana, mambo yanazidi kuwa ya moto. Nataka hapa umsikilize mwanadada Gift akielezea swala hilo kuhusu nataka hapo umsikilize mwanadada Gift akielezea kuhusiana na hiyo issue ya ZUCHU kujifungua baada ya hizo taarifa kusambaa.
Amejifungua huko Mai ndo kashatupostia, katuambia Zuhura amejifungua mtoto wa kike. Adamai, Adamai we kiboko. Mtu hata kutoka hospitali pengine kama kajifungua kweli hajatoka. Mtu hata maji ya kwanza ya uzazi hajayakoga. Mtu hajafanya chochote tayari nakwambia huko tayari ushapata miemko, umekuja kutupostia kwamba Bi Zuhura kajifungua. Wenyewe mbona bado hawajaposti jamani? Mtakuja mwitwe wachawi. Wenyewe labda wameficha, wanasubiria kwanza, wanaogopa vijicho, wanaogopa husda, ukizingatia yule ndo mtoto wake wa kwanza. Lakini wewe tayari nginja nginja kia kia umekuja kutupostia dada yangu. Ah, dada yangu we kiboko. Awe kiboko. Kuna husda sasa hivi, kuna macho, kuna sijui vinini nini. Jamani, watu wanaogopa sasa hivi kuposti watoto wao, kuposti chochote. Lakini tena we nginja nginja mbio mbio umekuja tayari kutuambia kabla wenyewe wahusika. We nani kwenye ile familia? Kabla wenyewe wahusika bado hawajatuambia, hawajatupostia chochote, tayari wewe ushaposti amejifungua. Nyinyi ndio mnaosababisha watoto watu watoe zongo. Mtoto katoka hospitali wiki hii, wiki ijayo anaumwa, anarudishwa tena hospitali. Kwa sababu hiyo hiyo watu wanaogopa vijicho, husda, midomo. Acheni wenyewe kwanza waposti, wakisha posti familia ndio wengine tena mwanze eka eka, mwanze amsha amsha nini, mnakuwa kawa wachawi.
Naam bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Taarifa ambazo zimetufikia hii leo ni kutoka kwake Maimartha wa Jesse. Watu wengi sana waga wanasema kwamba Maimartha bwana waga anazungumzaga vitu ambavyo kama vile anajiamuliaga mambo, lakini kwa hiki ambacho kimetokea ni jambo ambalo linaweza likawezekana kwa asilimia takriban asilimia 60 hivi. Kwa maana ya kwamba bwana Maimartha tokea atoe hizi taarifa kumekuwa na heka heka kwelikweli huko mitandaoni, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumepata video inayoonyesha ushahidi kwamba jambo ambalo Maimartha amelizungumza linaweza likawa na ukweli. Hapa bwana tunazungumzia swala zima la mwanadada Zuhura, binti wa malkia wa taarabu nchini Tanzania. Namzungumzia Khadija Omari Kopa. Bwana ZUCHU kuna possibility akawa tayari ameshajifungua, na kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba inasemekana kwamba ZUCHU amejifungua mtoto wa kike. Ni kwa muda mrefu sana ZUCHU tumemwona akiwa anajitahidi sana kuficha mimba. Yaani ni kwa muda mrefu takriban almost miezi 11 sasa hivi tunamuona ZUCHU anaficha mimba. Lakini tetesi za ZUCHU kuwa mjamzito zilitokea tokea mwaka jana muda mno. Lakini hivi karibuni katika eventi za hapa na pale tumemwona ZUCHU akiwa anavaa manguo makubwa makubwa, masweta, anaweka mikono mfukoni, anatunisha kuficha mimba. Lakini tunakumbuka katika ubalozi ambao aliupata CRDB alijisahau akatoa mikono mfukoni na sweta likawamba, tumbo tukaliona. Sasa based kutokana na lile tumbo jinsi lilivyo, tumbo lilikuwa limesimamia kifuani kabisa, na wadau wataalamu wa hayo mambo bwana wanatuambia kwamba ile mimba ilikuwa inaonekana kabisa kwamba tayari ina miezi 9.
Lakini kitu cha ajabu kidogo ni kwamba Maimartha wa Jesse pamoja na umbea wake, tunakumbuka siku mbili zilizopita alipiga simu kwa mama Khadija Kopa ambaye ndiyo mama mzazi wa ZUCHU na akampa pongezi. Sasa kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba Maimartha alivyopiga simu bwana, alipokea kaka wa Khadija Kopa, yani mjomba wake ZUCHU. Sasa kutokana na ujanja wa Maimartha wakati anazungumza na kaka wa Khadija Kopa bwana, akajitambulisha kama daktari, na kaka wa Khadija Kopa akajua kwamba kweli huyu ni daktari, kwa hiyo akawa anazungumza naye na Maimartha akampa hongera. Hakuuliza maswali bali alimpa hongera moja kwa moja kwamba hongereni bwana, mtoto zimebakia siku na masaa machache tu azaliwe. Na moja kwa moja bwana, jambo hilo mjomba wa ZUCHU akajibu kwamba asante, tunamshukuru Mungu na vitu vingine kama hivyo. Then kitendo tu cha huyu mjomba kujibu hivyo, kwa sababu kama ingekuwa bado masaa hayajafika au bado hazijabakia siku, yani ujauzito ndo kwanza na miezi 7 au 8 au 6, angekanusha pale pale kaka wa Khadija Kopa mjomba wake ZUCHU kwamba bado miezi kadhaa. Lakini kama kaka mtu amekubaliana na hilo akasema kwamba tunamshukuru Mungu, ni jambo la heri na vitu vingine kama hivyo, hii ilikuwa inaonyesha kwamba ameconfirm kwamba zilikuwa zimebakia siku chache au masaa machache ZUCHU ajifungue. Lakini baadaye kaka wa Khadija Kopa akamwita Khadija Kopa mwenyewe mwenye simu yake aje azungumze na daktari. Alipopokea mama Khadija Kopa kuzungumza na daktari mwenyewe, kumbe ni Maimartha. Maimartha ndo akajitambulisha, mimi ni Mai. Basi moja kwa moja bwana mama Khadija Kopa akasema, ah, wewe pia unapenda sana kufuatilia vitu vya watu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba mama Khadija Kopa akapotezea hiyo mada juu kwa juu, lakini tayari mambo yalikuwa yameisha, siri ilikuwa imeisha toboka. Bwana, siri ilikuwa tayari imeisha toboka. Imeshafahamika kwamba ni kweli.
Okay, mnazungumza na nani? Nimezungumza na nani? Ah, hongereni.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na mwisho wa siku Maimartha aliposti hiyo akaandika kwamba bwana, inasemekana yamebaki masaa kadhaa tu kwa msanii wetu ZUCHU kupata mtoto wake kwa mikono yake mwenyewe. Wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Nataka nikusomee baadhi ya comment hapa. Kuna mtu anasema ila huyu Mai unapataga hata muda wa kupumzika kweli? Kuna huyu hapa anaitwa MC Lina anasema bwana, ila ndugu yangu Maimartha wa Jesse, nilikuwa na stress alafu nikasikiliza sauti yako ukiwa unatafuta habari, yani lazima nicheke. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wamefurahishwa na jinsi ambavyo Maimartha alivyopekenyua pekenyua mpaka kufahamika kwamba kweli ZUCHU ni muda mchache tu umebaki yeye kujifungua. Lakini baada ya hapo ni kwamba Maimartha amekuja kutupa follow up, yani kilichofuata baada ya hapo masaa matatu tu yaliyopita hapa Maimartha ameposti kwamba ZUCHU amejifungua mtoto wa kike, mama na mtoto wako salama. Kwa mujibu wa Maimartha mwenyewe anasema kwamba ZUCHU tayari ameshajifungua mtoto wa kike na yeye na mwanae wako salama, yani amejifungua salama salmin. Kwa mujibu wa caption ambayo ameandika hapa Maimartha, ameandika kwamba habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mwanamuziki